Kesha la asubuhi, Agosti 21 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya kutupatia nafasi ya kwenda kujifunza somo hili. Tunaamini haya yote ni mapenzi yako, na ni kwa sababu unatuwazia mema, ndiyo maana unaendelea kutupatia nafasi nyingine. Tunapoenda kujifunza somo hili, Roho wako Mtakatifu adumu kuwa pamoja nasi, akituongoza kujifunza mapenzi yako na kuyatenda katika maisha yetu. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema wekeza kwenye benki ya mbinguni. Limejengeka katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na ile aya ya 27. Neno la Mungu linasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Huruma kuu za Mwokozi wetu ziliamshwa kwa ajili ya wanadamu walioanguka na wanaoteseka. Kama unataka kuwa mfuasi wake, lazima ukuze upole na huruma. Wajane, yatima, wagonjwa na wale walio katika hali ya kufa watahitaji msaada daima. Hii ni fursa ya kuhubiri Injili, kumshikilia Yesu aliyetumaini na faraja ya wanadamu wote. Wakati mwili unaoteseka unapokuwa umeokolewa, moyo unafunguliwa na kisha unaweza kumimina ndani yake zeri ya mbinguni. Kundi la waumini wanaweza kuwa maskini, wasioelimika na wasiojulikana, lakini katika Kristo wanaweza kufanya kazi nyumbani, kwa majirani, kwa kanisa na hata katika mikoa mingine, ambayo matokeo yake yatakuwa yanaenda mbali hata milele. Ni kwa sababu kazi hii imepuuzwa ndiyo maana wanafunzi wengi vijana hawaendelei zaidi ya alfabeti tu za uzoefu wa Ukristo. Nuru iliyokuwa inang'aa ndani ya mioyo yao wenyewe wakati Yesu alipowaambia umesamehewa dhambi zako, walipaswa kuitunza kwa kuwasaidia wale waliowahitaji. Nguvu isiyo na utulivu ambayo mara nyingi ni chanzo cha hatari kwa vijana inaweza kuelekezwa kwenye njia ambazo itatiririka katika vijito vya baraka. Saa ambazo zinatumiwa katika maburudisho ambazo zinaburudisha sio mwili wala nafsi, zinapaswa kutumika katika kutafuta kumsaidia mtu fulani ambaye yu katika uhitaji. Kila fursa ya kumsaidia ndugu aliye katika uhitaji au kusaidia kazi ya Mungu katika kuusambaza ukweli ni lulu ambayo unaweza kuitumia kabla ya wakati na kuiweka katika benki ya mbinguni kwa ajili ya usalama. Upendo, heshima, kuifisha nafsi, kamwe hivi havitapotea. Wakati wateule wa Mungu watakapobadilishwa kutoka kwenye hali ya kufa na kuvikwa kutokufa, maneno na matendo yao ya wema yatadhihirishwa na yatatunzwa katika vizazi vya milele. Kupitia sifa za kuhesabiwa haki ya Kristo, harufu ya maneno na matendo hayo huhifadhiwa milele. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.